Harmonize ameamua kujitoa sana kwa mrembo huyu Abby Kami licha ya WCB kumtema na kujitoa sana kwa WCB, lakini mwisho wa siku waliweza kumwahidi vitu vingi sana, lakini wameweza kuacha kipaji cha mwanamuziki huyu Abby Kami. Lakini hilo likawa tofauti kabisa na msanii Harmonize. Kuna kipindi ambacho Harmonize alionekana kabisa kuwa studio na Abby Kami, huku Harmonize akisema kwamba kuna ujio mkubwa sana wa kolabo kati yake yeye na Abby Kami, na Harmonize alisema kwamba moja kati ya wasichana ambao wanafanya poa sana katika mziki wa Bongo Flava basi ni Abby Kami. Pia Harmonize aliweza kumtabiria tunzo za Grammy siku zijazo. Baada ya Harmonize kuzungumza maneno hayo, zikawa headline kubwa sana katika media kubwa kubwa. Leo media kubwa za The Plus imeweza kutoa au kutunuku tunzo kubwa sana kwa msanii Abby Kami. Waliweza kuandika kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika kupitia ukurasa official wa The Plus. Waliweza kumweka Abby Kami na kuandika maneno ambayo yanalingana na maneno ambayo Harmonize kipindi cha nyuma aliweza kuyatabiri kwa msichana Abby Kami. Maneno hayo yanasomeka hivi. Waliweza kuposti picha na kuandika, kipaji kilichoanza kusukwa vyema na babu kuanzia chini kabisa. Uwezo mkubwa wa kucheza na vyombo mbali mbali vya muziki unamfanya kuwa kama nuru kubwa juu ya mlima mrefu kwenye sanaa ya Tanzania. Bidii na nidhamu ndiyo limemfanya leo kuwa hapa, kupelekea kufanya mahojiano kwenye talk show kubwa nchini Marekani ya Kelly Show, akiwa ni Mtanzania wa kwanza kufanya hivyo. Plus Award 2021, kwa kuona ubora na bidii yake kwenye sanaa tunamkabidhi tunzo Abby Kami. Hongera sana. The Plus wameweza kumtunuku tunzo ya upcoming artist ya Abby Kami, kwani wameona uwezo wake mkubwa ambao amefanya. Na kama ufahamu, Abby Kami ndiye Mtanzania wa kwanza kuweza kupata mahojiano katika The Talk Show kule Marekani. Hakuna Mtanzania ambaye aliweza kupata nafasi hiyo ukiachia Abby Kami. Harmonize amesema kwamba kwa hiyo kuwa tayari kolabo kati ya Harmonize na Abby Kami, kwani ana uwezo mkubwa sana wa kuflow katika maiki. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekisema na kile ambacho The Plus wameweza kukifanya kwa msanii Abby Kami kama upcoming artist ambaye anafanya poa sana ndani na nje ya Tanzania? Na kuomba udrop comment yako chini ili uwe wa kwanza kutoa maoni yako. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini Tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu, na ikiwa umetuamini basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia chaneli yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook.